Katika safu ya biashara ni kwamba benki ya Co-operative imenakili faida ya shilingi bilioni 6.6 katika kipindi cha miezi mitatu cha kwanza cha mwaka huu. Mkurugenzi mkuu wa benki hiyo Gideon Muriuki amesema kwamba faida hiyo imeongezeka kwa asilimia 8.6 kutokana na ongezeko la mapato hadi shilingi bilioni 11.7 na kupungua kwa gharama ya utekelezaji shughuli. Taarifa kamili ni kwenye mseto wetu wa taarifa za biashara. Hebu tazama.
Cha mikopo na ruzuku katika benki ya Co-operative kiliongezeka kutoka shilingi bilioni 360.1 hadi shilingi bilioni 378.1. Benki hiyo sasa imenakili shilingi bilioni 12.4 kutokana na riba za mikopo na ruzuku ikilinganishwa na shilingi bilioni 10 ambazo benki hiyo ilipata katika kipindi sawia mwaka uliopita. Kadhalika, benki ya Co-operative ilipata shilingi bilioni 6.2 kutokana na riba kutoka hati za dhamani za serikali, fedha hizo zikiwa zimeongezeka kwa shilingi bilioni 5.1. Kwa jumla, benki hiyo ilipata shilingi bilioni 19.4 kutokana na riba hiyo ikiwa ni nyongeza ya asilimia 24.7. Wakati huo huo, wataalam wa masuala ya ushuru katika kampuni ya CDH wamefadhaishwa na mapendekezo ya kutoza ushuru wa VAT wa asilimia 16 dhidi ya huduma za kifedha, ushuru wa mapato yanayotokana na uwekezaji katika hati za dhamani za ustawishaji muundo msingi na ushuru unaotozwa magari. Hata hivyo, wataalamu hao wamefurahia mapendekezo mengine kwenye mswada wa fedha wa mwaka 2024 kuhusu matozo ya ushuru wa ujenzi wa nyumba, kuondolewa kwa ushuru unaotozwa penisheni iliyodaiwa na waliostaafu na kupunguzwa kwa ushuru unaotozwa marupurupu ya kila siku kwa wafanyikazi.
There's still the feeling that people are getting taxed more than they could perhaps bear. We had investors giving their comments around how much taxes they have to bear and that's uncertainty around the many tax changes that we see in the country.
Hatimaye, jopo la kushughulikia mizozo ya vyama vya ushirika sasa limetenganishwa na idara ya mahakama kutokana na uamuzi wa kugeuza jopo hilo kuwa huru. Katibu katika Wizara ya Ustawi wa Vyama vya Ushirika Patrick Kilemi amesema uamuzi huo ni sehemu ya marekebisho kwenye mswada wa vyama vya ushirika inayolenga kuharakisha utatuzi wa mizozo katika sekta ya vyama vya ushirika na kuimarisha usimamizi.
We are trying to find a way to have the Cooperative Tribunal sit outside the judiciary so that we can have, because of the issues to do with cooperatives, the moment is very litigious, the issues are so many, the issues are devolved, and also we can fund the tribunal, the moment can fund the tribunal, and so that it's closer to the people.
Frederick Muki, Darubini.